Bondia Floyd Mayweather amesema kwamba atakuwa tayari kupigana nchini Uingereza ikiwa watakubaliana bei, lakini akaonyesha kwamba kiwango chake cha kwenda katika pambano la maonyesho ni mamilioni ya fedha kwa dakika. Mayweather alistaafu kutoka kupigana ndondi za kulipwa baada ya kufikisha rekodi ya kupigwa katika mapambano 50 dhidi ya nyota wa MMA Conor McGregor mnamo 2017. Hata hivyo, Mayweather amejizuia kutundika grafu zake na amekuwa akishiriki katika mapambano ya maonyesho yenye faida tangu wakati huo. Mayweather ambaye alipigana kila pambano lake la kulipwa nchini Marekani, lakini ameanza kusafiri duniani kote kwa ajili ya mapambano yake ya maonyesho. Sportmail waliamua kumuuliza Mayweather kama atakuwa tayari kupigana nchini Uingereza, ambapo alisema ndio ikiwa bei itakuwa sawa. Hatujui mapambano yangu mengine yatafanyika wapi, lakini bila shaka kama bei itakuwa sawa, basi niko njiani kwenda Uingereza. Alipoulizwa kuhusu jinsi pambano lake la maonyesho lilivyo na faida kubwa, Mayweather alisema siku zote ni milioni chache kwa dakika. Kutokana na mapambano hayo ya maonyesho dhidi ya Mikuru Asakura pekee nitatengeneza zaidi ya paundi milioni 15 mpaka 20. Hiyo ni kutokana na maonyesho haya. Hivyo ni dakika 9 milioni 20, sio mbaya. Hata hivyo, kwa mashabiki wa ndondi nchini Uingereza watafurahi kusikia Mayweather yuko tayari kupigana nyumbani kwao. Pesa zitakuwa kikwazo kikubwa, kwani Mayweather anadai angalau mamilioni kadhaa kwa dakika. Alipoulizwa kuhusiana na pesa ilikuwa ndio motisha pekee ya kupigana pambano hili la maonyesho, Mayweather alisema kusafiri ndio sababu iliyochangia. Alisema maonyesho yananipa nafasi ya kusafiri zaidi. Siku zote nimesafiri sana, lakini ninaweza kusafiri na kuburudisha watu kutoka kote ulimwenguni. Mayweather alimaliza kwa kusema kwamba madam sipigani kama professional boxer, nitaendelea kufanya maonyesho na kujiburudisha. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema bondia Floyd Mayweather kwamba atakuwa tayari kupigana nchini Uingereza ikiwa watakubaliana bei, lakini akaonyesha kwamba kiwango chake cha kwenda katika pambano la maonyesho ni mamilioni kwa dakika? Tujijiane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1newstz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news TZ. Na nikumbushe pia kwa sasa, kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news TZ. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika Facebook, Instagram na Twitter, yani tu DM, tuachie mawasiliano yako hapo, tutawasiliana moja kwa moja na kuweka tangazo lako hapa kwa bei nafuu zaidi kupitia hapa hapa 1news TZ.